Na kwingineko, wanafunzi wa chuo cha sheria humu nchini wanataka uchunguzi wa kina na haraka ufanywe kuhusu madai ya kutekwa nyara na kuteswa kwa kiongozi wa chuo hicho Joshua Okayo aliyepatikana hapo jana karibu na mto wa Maragua katika kaunti ya Murang'a baada ya kutekwa nyara siku ya Jumatano. Wakati huo huo, viongozi wa kidini katika kaunti ya Mombasa wanahimiza vijana kusitisha maandamano yanayoendelea na kuruhusu mazungumzo.
Kiongozi wa wanafunzi wa chuo cha mafunzo ya kisheria Joshua Okayo alikuwa mikononi mwa watekaji nyara kuanzia Jumatano hadi Ijumaa wiki hii. Alitekwa nyara baada ya maandamano makali ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 yaliyosababisha uvamizi wa bunge. Kakae Frederick Otieno, wawakilishi wa chuo hicho na wahudumu wa matibabu katika hospitali ya Avenue ambapo wanatibiwa, wanasema anapitia maumivu yasiyoelezeka baada ya kuteswa na waliomteka nyara.
That he was tortured. He has a lot of pain beginning from the neck and on his entire body, chest, and even the leg and ankles. So that one shows that he was indeed tortured.
Joshua Okayo seemed to be in a position, in a state that one would describe as a state of confusion.
Okayo alipatikana na msamaria mwema karibu na mto Maragua katika kaunti ya Murang'a. Chuo hicho sasa kinashinikiza uchunguzi wa kina ufanywe mara moja kuhusiana na utekaji nyara wa Okayo na idara husika kuwajibika.
Tuna katiba na tukiahidi kwamba sisi tunafuata katiba. Wanafunzi wako na uhuru wa kuandamana, wako na uhuru wa kupeleka petition parliament, na pia wako na uhuru hata kupeleka petition kwa president.
Wakati huo huo, viongozi wa kidini huko Mombasa wametoa wito kwa vijana kukomesha maandamano yanayoendelea na kuruhusu mdahalo.
Tunapoendelea kufanya maandamano tunaharibu uchumi. Tunapoendelea kufanya maandamano tunaharibu uso wa taifa letu la Kenya.
Wazazi pamoja na vijana, ujumbe wa vijana umefika uliotuwakilisha sisi sote, lakini hapa palipofika tusiendelee kuiharibu nchi yetu ya Kenya.
Maandamano hayo yamesababisha vifo na uharibifu wa mali. Na gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki amesema waandamanaji waharibifu wanataka kuchukua fursa ya maandamano ya vijana wanaoshinikiza mabadiliko kutekeleza wizi.
Because when you go to a town and attack a supermarket that has employed 150 or 200 young people, what are you telling us? What does the supermarket have to do with the signing of the bill? Does the supermarket sit in parliament?
Akiongea katika chuo cha Presbyterian huko Rubate, kaunti ya Tharaka Nithi, ambapo alisimamia mahafala ya 26, Njuki alisema ipo haja ya Tek. Akiongea katika chuo cha Presbyterian huko Rubate, kaunti ya Tharaka Nithi, ambapo alisimamia mahafala ya 26, Njuki alisema ipo haja ya kuhusisha vijana katika kufanya maamuzi, huku akitahadharisha dhidi ya wale wanaolenga kusababisha vurugu. Tilio Marco, Dira ya Magwiji.